Mashabiki wa Alikiba walikuwa wanasubiria kwa hamu sana ngoma yake mpya ambayo wamesubiria kwa takriban mwaka mzima baada ya kuwa ameachia Aje remix muda mrefu kidogo. So ukiachilia mbali project za kushirikishwa za Baraka enzi hizo wako pamoja Rockstar pamoja na ile Kajiandae na Ommy Dimpoz, ngoma ya Alikiba ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. So mashabiki wamepata furaha, wamepata zawadi kubwa sana ya August baada ya Alikiba kuachia ngoma yake mpya Seduce Me ambayo imetoka tarehe 25 mwezi wa 8 siku hii ya Ijumaa. Lakini seems like sio mashabiki wa Alikiba peke yake walikuwa wanasubiri ngoma hii. Kwa kile ambacho Diamond Platnumz amepost kwenye page yake ya Instagram, it's like naye vile vile alikuwa anasubiria kwa hamu sana ngoma hii ya Alikiba, and guess what? Feedback yake imetawaliwa na kejeli na dharau kwa namna ambavyo post yake imetafsiriwa. Amepost picha ya jamaa mmoja mwanaume anacheka kwa dharau sana, na moja kwa moja watu wametafsiri kwamba hiyo ni reaction ya Diamond kwa ngoma ya Alikiba Seduce Me, akiwa anamaanisha kwamba ni ngoma mbovu, kwamba anacheka, yani it's funny, it's labda ni dhaifu, inachekesha, unajua zile tofauti na matarajio ambayo watu walikuwa nayo. Lakini hii sio kitu cha kushangaza kwa sababu hivi karibuni Diamond pamoja na Alikiba wameingia katika mgongano fulani ambao ulizalishwa na ile diss ya Diamond katika remix ya Fresh yake Fid Q. Kwa hiyo na ile Ommy Dimpoz akawa ameingizwa pia, you know kilichotokea. Kwa hiyo watu walikuwa wanategemea tu reaction kama hiyo kutoka kwa Diamond Platnumz, japo hawakuwa wanategemea kwamba angeweza kuweka reaction kama hiyo kwa kuweka picha ya kuchekesha kama hivyo. Bado anaweza akawa safe kwa sababu hajaweka caption yoyote kuashiria kwamba hiyo picha imemlenga Alikiba, lakini tafsiri ya watu wengi, ukisoma post, ukisoma comments zilizopo chini ya picha hiyo, utaona kwamba watu wametafsiri picha hiyo kwamba ni dongo kwa Alikiba kutoka kwa Diamond, kwamba anaidharau hiyo ngoma, kwamba labda ni ngoma mbovu, au sio? So huo ni mtazamo wa watu wengi, hiyo ni theory ambayo iko kwa watu wengi zaidi. Sijui wewe mtazamo wako ukoje, unaweza ukashuka kwenye comments hapo. Lakini hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinategemewa kwa sababu katika ile diss ya Ommy Dimpoz kwenda kwa Diamond, Ommy alimpa dongo Diamond kwamba Davido analalamika kwamba Diamond ameiba idea ama biti na mfanano fulani katika wimbo wake Fall, then akatumia katika wimbo wake Eneka, kitu ambacho kiko obvious kwa sababu biti hiyo inafanana sana na wimbo wa Davido. So ni kitu ambacho basically ukiongeza na yale mengine ambayo Ommy amemwambia Diamond, bado kuna hiyo tension. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kiko obvious zaidi. Lakini kitu ambacho naamini kwamba kitakuja ni kwamba sasa baada ya hiyo tafsiri kuwepo kwamba Diamond ameicheka ngoma ya Seduce Me yake Alikiba, naamini kabisa mashabiki wa Alikiba sasa na wao wanamsubiria Diamond aachie ngoma yake ili na wao pia wafanye yao wanawajua, kwa sababu huu upinzani, hizi kejeli kutoka timu hii kwenda hii ni kitu ambacho kinategemewa katika hiyo tension iliyopo kati ya team Diamond na team Kiba. Kwa hiyo naamini kabisa siku tu Diamond anatoa ngoma yake, kitu kama hicho ambacho kimetokea katika Seduce Me kitatokea pia kwake. Wewe una mtazamo gani? Hebu ufunguka pia kwako hapo, lakini pia kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya SNS ili kuweza kupata taarifa nyingi. By the way, ngoma ya Alikiba unaionaje? Nitafurahi kupata maoni yako pia ili yaweze kunisaidia pia hapo baadaye nitakapoichambua sasa mimi mwenyewe ngoma ya Seduce Me yake Alikiba hapo baadaye kwenye The Postmortem.